Nasema TANZANIA nyumba imara. Yesu wa Mkamba atukuzwe na kuhani wa Kristo. TANZANIA ni nchi ya Mungu iliyojengwa juu ya mwamba imara. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Mungu alimtumia nabii, mfalme Mwalimu Nyerere kutoa taifa letu mikononi mwa mkoloni na kuokoa mataifa mengine katika ukoloni kama vile Mungu alivyomwamuru. Hata alipokuwa akitoka hekaluni, mmoja wa wanafunzi wake alimwambia, "Mwalimu, tazama yalivyo mawe na majengo haya." Yesu akamjibu akamwambia, "Wayaona majengo haya makubwa? Halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa." Hapa Yesu alimpa Mwalimu Nyerere nguvu ya kuondoa mamlaka ya ukoloni ndani ya taifa. Jiwe juu ya jiwe, maana yake ni utawala wa kikoloni uliondolewa na Mwalimu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni nabii wa Afrika.
Leo ni hitimisho ya maombi niliyomuomba Bwana
Amen.
kwamba Mungu apate kutulinda.
Amen.
Tunaweza kujiuliza kwa nini leo tuko hapa? Kwa nini upo? Nguvu inayotukalisha ni maombi.
Amen.
Bila maombi hatuwezi kuishi.
Amen.
Bila maombi hatuwezi kudumu.
Amen.
Bila maombi hakutakuwepo serikali.
Amen.
Bila maombi hakutakuwepo mkulima.
Amen.
Kwa sababu tukiwa na maombi ndio inayozuia nguvu za giza.
Amen.
Kinachokufanya umchukie ndugu yako, kinachokufanya uchukie ndoa yako, kinachokufanya uchukie mtoto wako, hizo ni nguvu za giza.
Amen. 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 Amen.
Hizo nguvu za giza haziwezi kutoka, haziwezi kutoka kusema vizuri wala kwa kuwa na madigrii mengi.
Amen. Amen.
Nguvu za giza zinatoka kwa maombi.
Amen.
Tunaweza kujiuliza, mzee wa Yesu kwa nini leo yuko hapa anasema anaombea amani? Mimi nilishaiombelea. Bwana akanijibu, wingu langu halitatoka Tanzania. Na yeye ndiye aliyenifunulia, wendo kewaambie TANZANIA ni nyumba imara.
Amen.
Hakuna mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke atakayeweza kuitikisa TANZANIA.
Amen.
Kwa sababu imejengwa imara.
Amen.
Na haya ninayoyaongea usiyageuze kimwili.
Amen.
Naongea yale yaliyonipa Bwana.
Amen.
Siongelee kwa matakwa yako.
Amen.
Naongelea yale Yesu aliyosema na mimi.
Amen.
Tunaweza kuwepo na waombeaji wengi, lakini wakaojua kuomba tu, sauti ya Mungu hawasikie, kuongea na Mungu hawasikie.
Amen. Amen.
Kama Mungu amenipa kipaji cha kuongea na Mungu na kusikia sauti yake, kwa nini nisikwambie Mungu anataka moja, mbili, tatu?
Amen.
Kwa nini mwanadamu aende hospitalini? Anaenda hospitalini kwa sababu ya kukutana na maabara. Maabara ya mpime una typhoid. Maabara ya mpime una homa.
Amen.
Lakini tena mwanadamu anaenda kwa mganga.
Amen.
Akapike ramli, hajue maisha yake ya baadaye. Tuachane na watu wa mwili.
Amen.
Imefika kipindi tuanze kumuuliza Yesu, ndoa yangu ikoje?
Amen. Amen.
Kwa nini sizai?
Amen.
Kwa nini watoto wangu ni walevi?
Amen.
Kwa nini mume wangu anisikie?
Amen.
Naye Bwana ataongea na
Amen.
Tusiende kanisa kama mahekalu, tuende kanisa kusikiliza sauti ya Mungu, kwa sababu mtu mnakujaka pakwani, daktari Muhimbili anakuambia hautazaa, mirija yako imekufa, lakini nakwambia Yesu wangu anasema utazaa, na baadaye unashika mimba.
Amen. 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 Amen.
Hapo kale Mungu aliongea na wafalme, Mungu aliongea na machifu, Mungu aliongea na wafalme.
Amen. Amen. Amen.
Baada ya Mungu kumuona kwamba mwalimu atamtumia, akamuweka nabii wa Afrika juu ya kuambia wenzake maraisi yale maneno yake yaliyovuviwa, yale maneno yake yaliyomuweka Mungu mdomoni.
Amen. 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 Amen.
Hebu piga makofi kwa jina la Yesu wa mkono.
Amen.
Na haiwezekani ushindane na tajiri, ushindane na mtu mwenye silaha kali, ushindane naye hauna senti hata moja, hauna bunduki hata moja.
Amen. Amen. Eh. Amen.
Lakini mwalimu alishindana makoloni, akawashinda kwa maneno ya uvuvio, bila kupigana, bila kuwatukana, wenyewe wakafunga virago.
Eh. Amen. Eh. Amen.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Kama mimi ni mwandishi wa gazeti, inatakiwa nijua sema aliyeniweka kuandika hivi ni Mungu, sio elimu yangu ya chuo kikuu, sio matakwa yangu ya chuo kikuu.
Amen. Amen.
Ni Mungu ameweka upako ndani yangu.
Amen. Mungu.
Hii kazi niifanye chini ya Mungu.
Amen. Yes.
Mungu akaniambia, wende ukawaambie wasiwe na wasiwasi, mimi wingu langu litakuwepo milele na milele Tanzania.
Amen. Amen. Amen.
Na imani hii sio mwanadamu aliyoileta, ni mimi Mungu niliiweka Tanzania.
Amen.
Tanzania ni nchi ya kiunabii. Nabii Mwalimu aliyoyasema kuhusu ulimwengu ndiyo yanayotokea barani Afrika, Tanzania na ulimwengu mzima. Tanzania imejengwa na nguzo tano imara za mawe laini ya nyumba ya Mungu. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nabii Mwalimu alikuwa ni Mtume Petro aliyesimamia ujenzi wa kujenga Tanzania nyumba imara, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kuwa Tanzania itabaki kuwa kijito cha maji ya amani duniani. Kwa mawe matano haya yametoka katika kijito cha maji ya amani. Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti.
Daudi alipotaka kwenda kushindana na Goliath, Mfalme Sauli alimuvalisha vitu vya silaha akagombane naye, kutembea akashindwa.
Amen. Amen. Amen.
Ilibidi amuombe Mungu, Mungu ampe nguzo tano ya mawe matano laini ya kwenda kushindana nayo Ibilisi.
Amen. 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 Amen.
Ndugu zangu, bila maombi, waumini makuhani wa Kristo, bila maombi hatuwezi kumshinda shetani.
Amen. Amen. Amen.
Bila maombi hatuwezi kumshinda shetani.
Amen.
Maisha yako ukiyaweka katika maombi, hakuna lolote utakaloshindwa katika maisha yako.
Amen.
Ukiwa muombaji, kufunga na kuomba, hauwezi kufeli, hauwezi kushindwa kutokujenga nyumba, hauwezi kushindwa kutokuwa na gari, hauwezi kushindwa kutokufanya kitu chote cha maana, kwa sababu ulimwengu tulimo ni ulimwengu wa giza.
Amen. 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 Amen.
Unahitajika maombi kwa nguvu, sio yale maombi tuliyozoea ya dakika mbili.
Maombi. Amen. Amen.
Inatakiwa tupoteze muda kwenye Zetu.
Amen.
Tukilala tunajamiana, tukilala tunafukuzwa, tukilala ndoto mbaya, tukilala tunazikwa, tukilala tunaona vibaya, kwa sababu tumekosa ulinzi wa maombi.
Amen. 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 Maombi.
Tumekosa ulinzi wa maombi.
Maombi.
Leo piga makofi kwa jina la Yesu wa Mkombo.
Amen.
Maombi ni nguzo imara, ndio yameniweka hapa, ndio yameweka serikali yetu, ndio yameweka taifa letu.
Amen. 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 Amen.
Usione hata ukikaa ofisini, hata ukienda shambani, usifikirie mawazo yako.
Amen.
Nyuma yako kuna watu wanakuombelea, nyuma yako kuna watu wanapiga magoti, nyuma yako kuna watu walale juu ya wewe.
Amen. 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 Amen.
Piga makofi kwa jina la Yesu wa Mkombo.
Amen.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tusome.
Serikali ya awamu ya tano imefuata misingi ya nyumba imara Tanzania. Tanzania imekabidhiwa mambo matano ya utawala na Mungu aliyoyatoa. Ya kwanza, fimbo mkononi mwake.
Hebu turudi ile juu, mnifate vizuri.
Amen.
Turudi ule mstari wa Samueli akachukua, twende tusome na unahesabu vitu vilivyopo pale. Twende.
Amen. Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti.
Daudi alipewa vitu vitano, na hivi vitu vitano vilipewa na mwalimu alipoanza kujenga nchi iwe nchi imara na nchi yenye mwelekeo katika barani Afrika.
Amen.
Sasa tunafata vitu ambavyo Mungu alivyomkabidhi mwalimu juu ya kuitujenga sisi wenyewe.
Amen.
Tusome.
Cha kwanza, fimbo mkononi mwake
Atakuwa tunamwona na fimbo, tuendelee.
alikuwa nayo. Maana yake Tanzania imepewa utawala bora. Ya pili, mawe laini matano. Maana yake nguzo tano za nyumba ya Tanzania iliyojengwa juu ya mwamba wa mlima wa Mungu. Ya tatu, kijito cha maji. Maana yake Tanzania ni chemchem ya amani Mungu aliyotupa ya kudumu. Ya nne, mfuko wa kiuchungaji alimotia mawe laini matano. Maana yake muungano imara pia ni unabii wa muungano wa bara la Afrika.
Katika barani Afrika ni nchi pekee yenye muungano. Huu muungano wetu ni wa kudumu.
Amen. Amen.
Huu muungano ni kielelezo cha Mungu aliyoweka kwamba hii barani Afrika itakuwa nchi moja.
Amen.
Hebu piga makofi kwa jina la Yesu wa Mkombo.
Amen.
Na maneno yake yote aliyoyaongea katika maishani mwake ndio yanatumiwa wa marais wote barani Afrika.
Amen.
Hotuba zake zote na maneno yake ya busara aliyoyaongea, aliyovuviwa, ndio yanayofanya kazi barani Afrika. Hebu piga makofi katika jina la Yesu wa Mkombo.
Amen. Amen.
Tusome.
Tano, kombeo. Maana yake uongozi bora na imara na wenye ujasiri. Rais Dr. John Pombe Magufuli anakarabati misingi na kuanza kuijenga upya. Naye ni mtume wa Yesu juu ya kujenga upya Tanzania, nyumba ya Mungu imara.
Tuendelee.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Lazima Tanzania tuijenge upya, tuijenge. Hebu piga makofi kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuijenga upya ni kurudisha upendo.
Amen.
Na kurudisha kumtafuta Mungu.
Amen.
Na kujituma kwetu.
Amen.
Na tutakapomtafuta Mungu na kuongea naye, hakuna jambo lolote litakalolificha, kwa sababu mapenzi ya Mungu yatatuambia kesho utakapoamka utafanya kitu fulani. Lakini tusipomsikia Mungu, tutasikia ya waganga. Atakwambia ukitaka kuwa na gorofa muue jirani, ukitaka kuwa tajiri toa mama yako kafara. Lakini kimefika kipindi TANZANIA nyumba imara ya Mungu, na Mungu yuko hapa.
Amen.
Nataka kubadilisha mioyo ya watu.
Yes. Amen.
Leo piga makofi kwa jina la Yesu mkuu.
Amen.
Yesu aliniambia sitaiacha ukiwa TANZANIA.
Amen.
Sitaiacha ukiwa TANZANIA.
Amen.
Haya ninayokuambia ni mambo yatakayotokea.
Amen.
Kama tutasimama imara, kama tutasimama imara. TANZANIA ni nchi iliyoteuliwa na Mungu, na sisi tukateuliwa na Mungu juu ya kusimamia barani Afrika.
Amen.
Manchi mengi ya Kiafrika yatakuja hapa TANZANIA kuiga matendo ya TANZANIA, kuchukua mwenendo wa TANZANIA.
Amen. Amen.
Leo piga makofi kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Unajua neno la Mungu litatokea hapa TANZANIA. Nabii hatatokea Nigeria, nchi tambarare. Nabii atatokea kwenye milima mirefu.
Amen.
Leo piga makofi kwa jina la Yesu.
Amen.
Maandiko ya Bwana ni lazima katika maombi yetu, katika kujituma kwetu, ndio tutajikomboa sisi wenyewe.
Amen. Amen.
Chuki itatoka, nguvu za giza zitatoka, tamaa ya mwili zitatoka, mambo ya mwili yatafutika, na Bwana atatubariki.
Amen. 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 Amen.
Ukilima unavuna, ukiuza unauza, kitu chochote utakachokishika mikono yako kitabarikiwa.
Amen. Amen. Amen.